Zungumza ni kwamba ukishafanya uchunguzi ukaita kikao kikubwa kama hiki, mimi nilikuwa naenda Dodoma makaji kushiriki, nilidhani kwamba sasa kuna mambo ya kutolea ufafanuzi, kwa sababu kwa mfano lami ya Nyamongo imejengwa na TARURA, sio mwananchi wakati amejenga lami. Miradi ya maji ambayo inafanyika kufanya Nyamongo, Nyangoto, wanasimamia RUWASA. Sasa nashangaa manager wa RUWASA anasema kwamba hajui, sio sahihi. Alafu unapozungumza kuonyesha kwamba kuna watu wamekula wataje. Mimi siye kufanya biashara na mgodi na sina mpango huo, na mimi na uchungu kuliko mtu yeyote pale, kwa sababu watu wangu wanapata shida. Kwa hiyo ningedhani kwamba mkuu wa mkoa ana nia njema sana. Nachomshauri, jambo la kwanza, hiyo habari ya katiba kwenye ibara 145 imetaja namna ya kuanza mamlaka za mitaa. Ibara 146 imetoa mamlaka, tena imesema mamlaka ya umma, na ndio maana madiwani wanaweza kujadili kwa niaba ya wananchi. Tungekuwa watu wachache, wananchi kila mtu angeweza kuulizwa. Kwa katiba lazima izingatiwe. Lakini jambo la pili, hawa madiwani walipokuwa kwenye vikao, kuna miradi ambayo ilijadiliwa kweli na CDC. Na tunamshukuru kwamba CDC imevunjwa. Tulipendekeza mapema sana. Hili jambo nimwambia Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa TAMISEMI. Kamati ya fedha ya Tarime tulichukua kwa gharama zangu, ikienda Dodoma tukamweleza, akaandika barua maelekezo. Kwa si jambo jipya. Nachosema hapa namna ya kuweza kushirikishana. Wala kuna mpinga mkuu wa mkoa hapa. Mimi namunga mkono sana. Mimi namunga mkono kuliko watu mzungu hapa. Kwa sababu naona amekuja na nia njema ya kusimamia. Hoja yangu ni kwamba kwa mfano, umeita kikao cha mkoa mzima, ukumbi wote umejaa. Lakini unapojadili hivi madiwani wa Tarime wanajua hili jambo. Si ni njia njema, ana malengo mazuri kusimamia wizi. Ningeomba aende Tarime akae na madiwani wasione kwamba amedharaulika. Ndio utaratibu wa kiongozi, pamoja na katiba na miongozo, tunataka mahusiano. Mimi namuunga mkono 100%. Lakini kutofautiana hoja wala sio ugomvi. Tutakinzana kwenye hoja, tutajadiliana na maisha yataendelea. Kwa mimi maelekezo yake kuweka utaratibu, mimi sikubali fedha yoyote ibiwe mahali popote. Mimi naunga mkono fedha yote iliyopangwa miradi ya maendeleo ifanyike. Lakini sasa nani anapanga? Kwa mfano document hii. Hii hapa. Hii ndio miradi ambayo ilipelekwa. Sasa mdiwani hata kama ni madiwani akienda, sio wataalamu. Hii document hata mkuu wa wilaya ya Tarime alikuwa kwenye vikao. Hii sahihi ni ya katibu tawala wa mkoa, imepita hapo ofisini. Ndio maana wakasema kama ukiona nia njema tungejadiliana, tushauriane vizuri. Ndio hoja. Na mimi nimekuja hapa ili tuzungumze yale ambayo yanatusibu kule Tarime, mkuu wa mkoa yapokee, aeleze ya kwake, tushauriane. Hiyo ni kwamba kikao kimeisha, lakini bado namshauri kwamba ni muhimu sana. Kwa mfano wale wenye viti wale. Aliyeunda CDC, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tarime, Engineer Mtemi, ndio aliunda. Kwa hiyo wenye viti hawana shida. Lakini mkuu wa wilaya amekaa ameunda timu na vikao vyote alikuwa anahudhuria. Vikao vyote vya mipango alikuwa DC. Kwa hiyo naye atafutwa.